Shuka la njano hii satini au
Mambo makubwa, mambo madogo yasafirisha na leo ndani kesha popo wote sambazia moko moko, tumeshinda kigoli kimoko. Wahenga walisema lekula kala japo kaonja. Pointi tatu muhimu. Diamond Platnumz mwananchi yule.
Hapo kwenye mashairi mimi ndo unaniachaga hoi.
Mimi nabandika bandika tu afu utajua mwenyewe huko.
Unasikiliza usikilize?
Nasikiliza sana semaga pale maana akawapa faraja na wale wenzetu, maana unaambiwa mpende jirani yako kama unavyojipenda. Akamwambia yatapita yana mwisho, ipo siku mtayasahau, makolo tulieni. Yatapita yana mwisho, ipo siku mtayasahau, majirani tulieni. Alafu wenyewe sasa nyimbo zao sasa zimefungiwa sijui, maana tulikuwa kila tunakopita atatu lingi atatu lingi wana Simba atatu lingi tuna goli bora la kafu atatu lingi tukienda lakini hakuna lolote.
Sasa hivi hakuna.
Sijui Saido akapiga ana magoli mengi, sijui nani yule ana goli la tikitaka, lakini hakuna kitu. Tukaingia kinyume nyume, lakini wapi?
Kigelegele hii sauti imekauka tangu dhidi ya mchezo TP Mazembe.
Sio TP Mazembe tu, yani before after to come to the
Ile siku ya masa ile.
tena pafadhali kasauti, yani hii sauti unavyoiona hapa ndo kasauti nyororo.
Shangwe lilianza mapema sana.
Mwanzo ilikuwa ni sauti kama mzee Mchachu mtani wangu, mwana Simba, naye kwa kweli yule baba yetu ni msema ukweli, anakuambia kabisa na napenda anavyoipenda timu yake, na ninampa ujumbe wangu kwamba kwa kweli sasa hivi timu yake ndio ninavyoiona, achukue tu kale kamsemo kangu ka hakuna aliyeandikiwa barua hiyo timu yao sasa unaitaja, alafu pwete ya pwete wacha tuwe wanamalizia hivyo.
Kuipenda.
Alafu baada ya kutamka yale maneno sasa wanajilipua sasa, yani lolote liendalo twende, ukikutana na suluhu haya kifungwa
Yaani kwamba sasa hivi hasira zimekuwa nyingi sana.
mama. Yani wana Yanga tukilala sasa hivi hata usiposhusha neti mbu anakupisha. Huyu mwananchi huyu. Sasa wewe uwe Simba mama mama. Wewe yani unasumbua viumbu, unapigana na viumbu tu. Unaona? Kwa mwana Simba ukitaka kulala saa 9 alasiri kumbuka kushusha neti. Maana kwa stress mlizonazo nina wasiwasi unaweza kusahau kabisa kushusha, kwa sababu una stress. Ukishinda nafasi ya pili, usipocheza uzile nafasi ya pili, ukisuluhu nafasi ya pili, ufungwe nafasi ya pili. Yaani upo upo tu kajogo la kuchora. Wikitagudonowi popo tu. Haya ukija kwenye nani, ukija kwenye mashindano sijui ya ligi ya mabingwa, ndio yale yaliyotokea pale.
Ligi ya mabingwa.
Alafu sasa wanakuwa na makasiriko, hawana lugha ya staha, hawana lugha za ustaarabu. Staha ndio ustaarabu. Hawana, ukiongea nao wao makasiriko tu, wanatamani kurusha ngumi, malugha chafu, ni yani ni yote hayo wana Simba. Hata tulingi, tuna goli bora la kafu. Endeleeni kupiga vile vinyimbo vyenu vizuri vile. Unapiga kale na tanipiga mpaka mniue mimi Simba sihami, sihami, Simba sihami. Jamaa.
Unawakera sana. Na hili shuka style gani?
Wanangu watu nini nini, tambeni, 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 Simba ina mpinzani. Kiko wapi wewe? Wewe. Hivi kweli haina mpinzani? Walisema kauli mbiu yao ya msimu hii ilikuwa inaitwaje? Sijui unstoppable. Unstoppable imeelekea imeishia wapi?
Kinaendelea.
Eti hatuzuiliki, hatukamatiki. Uongo, huo ni uongo bwana. Uongo, uongo. Nasemaje? Nasemaje? Yaani sisi tunasemaje? Pira jingi, magoli mengi. Tunatukana mamba kabla tujavuka mto na mto tunavuka vile vile. Sisi au Young Africans.
Na mambo mwenyewe mnamuua.
Wewe unauliza, kawaulize. Walifungwa hapa hapa Benjamin William Mkapa. Wakaanza huko mtani. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Nikamwambia we. Nasemaje? Hao wahenga walikuwa wa zamani ndio walisema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Sisi mamba tukamtukana na mto nao tukavuka. Kwani lazima tuvuke kwa kuogelea? Kuna njia nyingi za kuvuka.
Unavuka na kamba.
Utajua mwenyewe. Yaani hapa baba tukavuka mto, tukafunga kamba kule na huku watu.
Wananchi hapa tu, wananchi.
Alafu mimi sijakuzoea hivi kigelegele na ile shuka vipi?
Wananchi. Yani hii ni katika hali ya kuwakera. So walikuwa wanasema mbona hatukuoni? Hamnioni? Kaambia nye Simba hamnioni kweli? Kwa hiyo sasa hivi nikitoka huko sinataka yani niwakere tu.
Wewe unawaka.
Yani nikitoka huko nyumbani ili sasa hapa penye si nime nani? Yani hili ninapolivaaga hivi. Unaona?
Mbona kama unataka kutisha watu?
Si wanasema wanioni. Kwa hiyo nikipita njiani huyo huyo wanaanza utawasikia sasa wenyewe makasiriko. Hivi unajua, labda mimi nikuibie siri. Nyinyi hamjajua kitu. Yaani zile sura za wanasimba zinavyokuwa hazipo katika nuru, ile ndio furaha yetu sisi. Yaani wanavyokuwa na makasiriko, kocha sijui nini nini, sisi tunakaa pembeni hapo tumeuma nne hapo.
Naangalia wataishia wapi?
Tunawaangalia. Akatoa nimekula nne hapo.
Kunne mbona kama haikai vizuri kigelegele?
Ninatetemeka. Hamna haya mazoezi dada. Si umeona nne hiyo? Wewe mwenyewe nikikwambia ukae hivi kwa muda huu niliokaa unafikiri utavumilia? Au kamchukua?
Mimi nitaweza. Mimi niko vizuri, naweza nikapitiliza huo muda ambao umekaa wewe hautoshi.
We si mwananchi utaweza tu, ila wana Simba hawezi kukaa hivi. Alafu unamwagizia na kakinywaji, alafu unamwambia how are you? Hey, what happened? Unamwambia nani? Wana makasiriko. Unaona? Kwa hiyo mimi cha kuwaambia acheni makasiriko man. Unaona kama sisi tulivyo na raha. Kwa hiyo cha kuwaambieni wana Simba, endeleeni kuwa tuna upendo, msiwapigie kelele wachezaji wenu, msiwatoe, msiwaharibu kisaikolojia. Miluzi mingi umpoteza mbwa mawindo. Sasa mtetea huku nini, what is for?
Watulie.
Tulieni.
Na kigelegele, safari ya Mali ipo. Maana ile mwanzo wasema umeachwa na ndege. Ndege ilijaa.
Yani nikwambie ndege hii ya Mali tiketi zishakatwa. Watu yani wamesha booking. Sasa mimi nimeenda tena nikakuta imejaa. Sasa nitaenda kwa kusimama. Niliwaomba niende kwa kusimama lakini wamesema sheria za ndege haziruhusu kwenda kwa kusimama. Kwa hiyo nimebidi niwaache waende, wakirudi Kongo hapo nitaenda. Nitatumia ndege gani kama ni ya ile nitaenda hata kwa miguu. Simtanie.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.